Miongoni mwa watu ambao walifanya kazi muda mrefu sana kwenye tasnia ya filamu pamoja na marehemu Grace Mapunda ni pamoja na Mzee Hashim Kambi. Kama wewe utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa filamu, basi utakuwa unaelewa kitu ambacho na kizungumza. Sasa kufuatia taarifa ambayo tumeipokea siku ya hii leo ya kumpoteza mwanamama huyo mwenye kipaji cha pekee hapa nchini, Rick Media walipata nafasi ya kufanya mahojiano na Mzee Hashim Kambi ambaye amezungumzia ukaribu wake kwa ukubwa mpaka wao kuwa kama mtu na kaka yake. Na ukipitia sasa hivi ukurasa wa Instagram wa Mzee Hashim Kambi unakuja kuangalia picha za Grace Mapunda zilikuwa ni kwa kiasi kikubwa sana. Sasa unakuja kugundua vile ambavyo ukaribu wao haukuwa tu kwenye kazi, bali ule ukaribu kwa wafanya wao kuwa kama ndugu. Msikilize Mzee Hashim Kambi hapa, halafu utadondosha comment yako hapo chini. Nini maoni yako?
Dadangu mpendwa, rafiki yangu, chochote ambacho kinanichonesha moyoni huwa kinafika kwake, na hakika na chochote ambacho kwake kilikuwa kinampa shida kiwa kinafika kwangu. So we were friends. Tulikuwa tuko hivyo hapa, nakuja sana, watu wote wananijua, wote wanajua, wananiita baba tu, wote wananifahamu, nafahamu sio? Pia hapa ataambia tu bwana wewe mkamwone baba anataka kitu gani, tulikuwa tuko hivyo. Sasa siku 5 zilizopita huko nyuma tulikuwa Singida. Wakati narudi mimi nikaomba ile Bluetooth ya kwenye gari, kwenye Costa, kwa nikaweka nyimbo zangu. Mimi na nyimbo nyingi za kizamani zile za Kikongo zile. Akaniambia Hashim, mtumie hizo kwenye simu yangu. Katika kumtumia zikawa zinakwama, kumbe faili ilikuwa dogo. Kwa hiyo nikamdownloadia faili inaitwa Telegram. Telegram, kwa nikamtumia nyimbo zikaingia mle ndani. Siku nakuja hapo kwenye birthday yake akawa anazipiga sana mchana. Hatujaanza shughuli, usiku ndio tulifanya sherehe hapo. Julai ilikuwa hapo. Na picha zake mpaka ninazo, ni video zake. Nikamwambia Grace, umepata nyimbo nzuri na mimi sasa. Umesahau mwenyewe ulinitumia. Kumbe sasa siku 4 zilizopita mimi nikapata nyimbo nzuri sana. Kwa nikaamua kumtumia kwenye WhatsApp. Mimi nimeshasahau kama kuna Telegram kuna nini, nikamtumia. Ikaenda baada ya muda akasema, kaka, umenitumia nyimbo nzuri sana. Lakini mbona umenitumia huku kwenye WhatsApp? Nitumie kwenye ile faili ulionifungulia wakati ule.
Telegram.
Nikamwambia samahani sana. Kwanza hii simu nimenunua juzi na mwanangu, sija i-download Telegram. Nita download kesho na nitakutumia hizo. Akasema sawa kaka. Kwa kesho yake nikaenda kwa nani vijana wakanidownloadia tayari. Nikaanza kuzidownload nyimbo zote zile. Nikatumia karibuni 15. Ikaka nataka kuona respond yake. Akasema asante nimeziona. Kimya. Kile nikiingia mle tiki moja, tiki moja. Mwisho nikarudi WhatsApp. Ni kama umenisumbua bure. Umeniambia nikutumie nyimbo, nimezingiza hata kuangalia kwenye huangalii. Kufika saa 1 usiku akasema kaka, ndio kwanza narudi kazini. Sijisikii vizuri, naumwa sana. Hizo nyimbo nimeziona, nadhani napata 15. Nitaziangalia zote kakaangu, lakini sijisikii vizuri. Nikaamua kupiga simu. Unaumwa, umekwenda hospitali? Akasema nadhani ni uchovu tu kaka. Kwa hiyo nitakunywa Panadol nitalala. Nikamwambia sawa, nikakata simu. Asubuhi saa 5 sasa nikasema nimjulie hali. Dada niambie nini kinakusumbua na je, unajisikiaje sasa hivi? Ndio message ile ikajibiwa na mwanae. Baba, sasa hivi tuko hospitali Buguruni. Mama tumeona anazidi kuugua, tumemleta huku ametiwa drip. Nikasema haya, nitamcheck tena jioni. Bado najua kwamba ni kitu cha kawaida na kama drip labda tu alijikuta amekosa nguvu. Kwa hiyo jioni nikatuma tena message. Hebu niambie my dear sister, unajisikiaje? Akanijibu tena mwanae, kwa baba mama kidogo anaelekea vizuri na huenda leo muda wote tukaruhusiwa kutoka. Nikamwambia that's good news, nimefurahi kusikia hiyo. Nikakata simu. Hiyo majuzi sasa.